Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpatie ate wauo wetagwo.
John.
Oh, John.
Eh.
John, mimi nakushangaa na nashangaa wauliza nini hivi? Nabii anaweza kuwa mgonjwa akajiponya?
Ai,
Nabii anaweza kujitibu?
Sidhani.
Anayetibu mwenye mamlaka yote ni nani?
Ni Mungu.
Sasa wewe unasema Yesu ako na mamlaka, utakuwa umepotea njia, kwa sababu Yesu anasema nini? Msomaji,
Mwalimu,
twende katika kitabu cha Mathayo 26:39.
Mathayo 26 39, 29, 26, 39.
Ehe, ndio, ndio. Ehe, akaendelea mbele kidogo, ndio,
Inasema hivi, akiendelea mbele kidogo. Inasema
akaanguka kifudifudi. Hiyo ni Mathayo gapi?
ni Mathayo 26 36.
39.
Anaenda 39 moja kwa moja.
Ndio nimekuambia toka mwanzo.
Sawa mwalimu.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
Sikiliza Bwana Yesu. Yesu agithia hanini, akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
ageturumithia ũthiũ wake thĩ. Yesu akaanguka kifudifudi,
akaomba akisema,
akihoya akiuga. Yesu anaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
kikombe hiki kiniepuke. Kũngĩhotekana gĩkombe gĩkĩ kĩnjeherere, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ehe, wachana na spika. Ndio, ndio,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
mpe. Yesu anarudia yale yale maneno aliyosema Muhammadi, sawa? Anamuomba Mungu amuondolee nini?
Kikombe.
Maana sio kama vile anavyotaka, bali vile Mungu anafanya nini?
Anataka.
Eh?
Anataka.
Ndio hivyo hivyo Muhammad hawezi kujipatia nafuu mpaka Mungu afanye nini?
Atake.
Kama hivyo hivyo Yesu naye pia hawezi kujiondolea kikombe mpaka Mungu afanye nini?
Amuondolee.
Ndivyo hivyo. Simple as drinking a glass of water. Kitu rahisi, nadhani umenipata. Lete swali lingine. Najua ulikuwa umejipanga kwa sababu ya maswali ya wakati uliopita kwa wenzetu waliokuwa hapa.
Mathayo 3:3. Mathayo 3:3.
Eh?
Mathayo 3:3.
Mathayo 3:3.
Inasema hivi.
Kuzaliwa mara ya pili ama ni gani? 3:3 soma.
Inasema Mathayo inasema kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, njia ya Bwana yanyosheni mapito yake.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Itegezeni. Ndio. Aha.
Huyo ni nani?
Huyo ni Yesu anayezungumza hapa. Sauti ya mtu aliye nyikani ni Yohana Mbatizaji, kwa sababu ya Yohana gapi? 1:4.
Qurani inajua Yohana Mbatizaji.
Nitakuonesha, inamjua tena sana. 1:4.
Yohana 1:4 inasema hivi.
Ndio, ndio sauti ya mtu aliye nyikani.
Yohana 1:4,
Ama Marko 1:4.
Marko 1:4.
Safi.
Safi kabisa mwalimu mkuu.
Ndio.
1:4 Marko inasema hivi 1:4.
Marko. Ndio. Inasema nini?
Wewe Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Ehe. Mpe. Kumbe aliyetokea nyikani ni nani?
Yohana.
Kwa hivyo sauti ya mtu aliyekuwa nyikani nani?
Yohana.
Sasa Qur'ani inamtambua ama haimtambui? Mpe huyo maiki.
Ndio nauliza.
3:39 Qur'ani.
3:39 Qur'ani.
Ndio.
3:39 Al-Karim.
Al-Karim. Ndio.
Sawa, bairo. Kama kuna mtu ana bairo.
Huyo anasoma, ako darasani, msomi mzuri.
Anasema 3:39.
39. Aha.
Mara malaika wakamlingania hali akisimama akisali chumbani,
Mara malaika Aha. Huyu si mwingine ila ni Zakaria. Alikuwa amesimama anasali ndani ya nyumba yake. Ehe.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ndio. Mwenyezi Mungu anampa habari njema Zakaria
za kuwa utazaa mtoto mwite Yahya,
ya kuwa Zakaria atazaa mtoto The Baptist.
Atakayekuwa mwenye kumsadikisha
Ndio ambaye huyu Yahya ama Yohana atamsadikisha mtume atakayezaliwa
mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu,
kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye huyo mtume si mwingine ila ni Bwana Yesu.
naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa
Na huyu Yesu atakuwa ni Bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Kwa hivyo Zakaria ndiye anabashiriwa, anaambiwa atapata mimba, atazaa mtoto amuite Yahya. Zakaria anashangaa, akauliza swali, soma andiko.
Mara malaika inasema
Ndio
akasema Zakaria,
akasema Zakaria, maana ukusikia jina Zakaria lazima ungejua ni Zakaria. Akasema Zakaria, Mola wangu, mimi nitapataje mtoto
Mola wangu, nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia,
na hali ya kuwa uzee umenifikia?
na mke wangu ni tasa?
Mke wake alikuwa anaitwa Hana. Waislamu wanasema Bibi Hina, waibaji wanasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana, nini asiloliweza? Hapa Hana anapata mimba, ama Zakaria ambaye ndiye mume wa Bibi Hina, ama ndiye mwanaume mume wa Hana, anapata mimba katika uzee wake. Anauliza, Mola wangu, nitapataje mke mwana hali ya kuwa? Aha. Soma andiko.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Elizabeth Ukristo, teremka chini.
akasema Mwenyezi Mungu, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
Ndio ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo. Mungu hufanya, yani Mungu kazi yake ni kusema kun fayakun. Yani Mungu akisema hata wewe miba, mwanaume beba miba, utaibeba, utajipanga utabebea wapi? Yeye Mwenyezi Mungu akitaka husema kuwa nalo likawa, isipokuwa watu wengi andũ nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai. Kwanza unasikia ati Mũgĩkũyũ akiuga ati Ngai, Ngai mwana, Ngai roho. No augire nĩ kũrĩ Ngai mwana, Mungu mtoto, Ngai kana. Alafu mũndũ akwĩrage Isaya 9:6 ĩrauga atĩa? Atĩ nĩ gũkorwo nĩ tũkaheo kana nĩ gagaciarwo kana ga kahĩĩ, nako kana kau ga kahĩĩ rĩ gagetwo Ngai mwene hinya wothe. Yaani Ngai mwene hinya wothe etwo kahĩĩ. Nĩ ũrona mbica ĩyo? Kana gaciarwo getwo kahĩĩ, na kahĩĩ kau gagakorwo karĩ Ngai mwene hinya wothe, ĩkanenaneneha. Angĩkorwo nĩ kahĩĩ kanenaneneha gagwĩtwo gĩtũ
Kihe
Ngai no etwo kĩhĩĩ. Kaĩ andũ matarigirwo nĩ Ngai? Andũ matiũĩ Ngai, watu walimsahau Mungu wa kweli, watu hawamjui Mungu wa kweli. Soma andiko.
Akasema Mola wangu, niweke alama ya kunitambulisha kuwa wangu ishashika mimba.
Ndio, ndio, niwekee alama, nipe dalili, niwekee alama ya kunijulisha ya kuwa mke wangu keshashika mimba.
Akasema alama yako ni kuwa hutaweza kusema na watu kwa siku tatu.
Ndio, hautaweza kusema na watu kwa siku tatu. Mpe maiki. Kwa hivyo Yohana ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini jina lake anaitwa Yahya ndani ya Qur'ani. Huyu ni nabii ambaye alikuwa sawasawa muda moja na Nabii Isa. Yaani Yesu na Yohana kwanza ni watoto wa rika moja, age mate. Kwa sababu Yohana akizaliwa Mariamu alikuwa na mimba ya miezi 6. Yaani wameachana na miezi 6 Yesu na Yohana, na ni makazins na ni manabii wa wakati mmoja according to Islam, na wote wanakaa mbingu moja huko mbinguni, wako mbingu ya nne, Yohana na Yesu. Yohana Lakini yuko huko. Yesu hajafa lakini yuko huko. Alipanda na mwili wake mzima mzima. Yesu hakuwahi kufa. Yuko hai. Eko makoramaka. Na nyinyi wenyewe ndio mnaiba. E moyo Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e moyo. E moyo Yesu, e moyo. No kiodelaina ni tondwa li moyo. Yuko hai. Hajawahi kufa. Na ikiwa wewe unakaa ukitarajia Yesu kakufia dhambi zako, basi jua kwamba uko na magunia ya madhambi. Swali lingine.
Nataka kusomewa tu.
Haya, usomewe.
Qurani 4:79.
4:79. Hizo ni maandiko. Kwani unasikiza dasha nini wewe?
Qurani
4:79.
4:79.
Haya, wema uliotoka kwa wema uliokufikia.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako Mwenyewe, umejifanyia mambo hata kukufikia hayo.
Na ubaya umetoka wewe mwenyewe. Sawa. Sasa unajua kuna kitu moja ndugu yangu, kwanza Qur'ani ukijaribu kusoma utapotea. Ukisoma kwa sababu pengine ya kuishaleji utapotea, kwa sababu Qur'ani haisomwi kigazeti gazeti. Hiyo aya inakuja katika mafuhumu. Muhammad hakuwahi kufanya wema mpaka ikamjia shida. Katika mafuhumu inaenda kama inamlenga Muhammad, lakini haimlengi Muhammad, inalenga hao Waislamu waliokuwa nyuma yake. Lakini ambao walikuwa pengine walikuwa yani haikuwa inamlenga mtume. Mtume hakuwa amefanya ubaya mpaka ikamletea matatizo. Hakuna kitu kama hicho. So ndugu yangu, Qur'ani wachana nayo. Wewe unahitaji hivi. Waibrania
Nisisome.
5:11.
Nisome Qur'an. Nisome
Haujaambiwa usisome Qur'ani.
Nimekuambia uanze hapa Waibrania 5:11.
Waibrania 5:11 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Waibrania 5:11.
5:11 Waibrania.
Nishafika mwalimu. 5:11.
Safi.
5:11 Waibrania.
Ndio.
Inasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Bwana John, tuko na maneno mengi sana ya kunena katika habari za Mungu.
na ni shida kueleza,
Lakini imekuwa ni shida kuyaeleza. Tunapata matatizo sana kuwaeleza hii maneno ya Mungu.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa sababu nyinyi hamtaki kusikia maneno ya Mungu.
Kwa maana yapasapo kuwa walimu,
Ndio. Nyinyi wa Kristo iliwapasa nyinyi muwe ndio walimu wetu.
maana wakati mwingi umepita,
Lakini wakati uliwapita mlikosa kutufundisha.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mwenyezi Mungu.
Shikilia hapo hapo, mpe mic. Inafaa mfundishwe mafundisho ya kwanza ya maneno ya nani?
Mungu.
Kati ya Biblia na Qurani, gani ya kwanza?
Biblia.
Kwa hivyo inafaa wewe kwanza ufundishwe nini?
Biblia.
Ndio urudi ufundishwe nini? Mpe huyo amalize andiko. Kwa nini ufundishwe kwanza Biblia?
Inazidi kusema, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa,
Ndio. Kwa sababu wewe ni mtoto mchanga kimaandiko, mnahitaji maziwa. Biblia ni maziwa, chakula cha watoto wadogo.
wala si chakula kigumu.
Wala sio chakula kigumu. Qurani itakutatiza ndugu yangu, ndio kwa sababu ni chakula kigumu.
Maana Kwa maana kila mtu atumie maziwa
Ndio. Kila mtu ambaye anatumia maziwa
hajui sana neno la haki, kwa kuwa
Unaona, ikiwa Biblia hauwezi jua sana neno la haki, kwa kuwa
ni mtoto mchanga.
mtu amezoea Biblia ni mtoto mchanga.
Lakini chakula kigumu,
Lakini chakula kigumu, chakula kigumu Mpe.
chakula kigumu ni cha watu wazima.
Unasikia maneno hiyo? Inataka mtu mzima kama mimi.
Sasa ndugu John, wewe hauna lingine isipokuwa Muislamu, wasemaje bana?
Niambie.
Leo usilimu uwe unaenda msikitini, wasemaje?
Nisoma some.
Usomasome. Hebu nione Waislamu wangapi leo tumefanya tu mwanzo. Barakallahu fik. Hebu nione Wakristo. Yuko mzee, hebu nisalimie mzee wangu, ukaogeithie mani, ukaogeithie, wewe usalimie bana. Habari?
Kwega muno.
Niĩ njĩtagwo Wambũgũ, we wĩtagwo atĩa?
Gĩtaũ. Sabai wapi?
Gĩtaũ. Ndũgĩthiĩ ũgeithie mwanake ũrĩa etagwo Saidi. Saidi geithie Gĩtaũ.
Ũka ũngeithie.
Thiĩ geithie Saidi.
Ũkĩgeithania haha.
Arauga akũgeithie cia igũrũ.
Ũguo nĩ kuuga mbaĩ.
Cia haleluya. Habari gani? Hebu njoo nisalimie pia. Hii ni neno la Mungu. Wewe kwanza unakaa ni mtu unaenda kanisa, si ni kweli?
Ndio.
Unaonesha dalili watu wameokoka wanaonekana, si ni kweli?
Ndio.
Hebu msalimie yule kijana Saidi, nenda tu msalimie, nenda tu bwana, twende tu tumsalimie, twende. Yule anapenda kupewa mkono, anaitwa Mwirigi.
Mbona unaniogopa hivyo?
Wewe usipompa mkono asikii raha, hapati raha duniani.
Kabisa. Habari ndugu. Karibu sana, karibu sana.
Hebu mkaribishe kidogo kidogo, asisimame.
Karibu tu.
Ala, hebu mpe yule mic. Haya, uko na swali lingine? Ukiwa na swali usikose kuja kuuliza. Tumesema kuna kama huyu amesema alikuwa hiyo mkutano ingine, ikabidi aende ajipange. So kama wewe una maswali haujaridhika, nafasi bado ipo. Uko na lingine? Naona uko na kadi mzima ya kliniki.
48:61 Qur'an.
Haya, hiyo ni nyingine.
48.
Anasomea Qur'ani. Kwani ulitoa wapi kwa mtandao?
Haijafika hiyo.
Ndio.
48 haijafika huko.
Haijafika hiyo, uliteleza.
52:31.
Haya.
Ungeita huyo mwalimu alikuwa akikuandikia.
Yule mwalimu ulitoa kwake hizo maandiko ungetuletea.
Sema ngojeeni na mimi pia na
Ndio. Huu ni udasha mtupu kabisa.
Sema ngojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika kungojea.
Ndio. Ngojeni Ndio.
Sifi mimi tu peke yangu, na nyinyi mtakufa vile vile.
Ndio. Ndio hiyo. Kwani shida iko wapi?
Aya, aya, aya. Na Yesu anamrudishia kwa John 14:6.
John 14:6.
Yaani Muhammad anaposema gojeeni na mimi ninagojea na sisi, na mimi nitakufa na nyinyi pia mtakufa. Ati sasa Yesu anamrudishia Yohana 14:6, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna kitu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Ndio. Sasa shida iko wapi?
Huyu anakufa, huyu yeye ndiye njia.
Nani? Kwani Yesu hatakufa? Hakuna mtu anaishi milele bana.
Umeniambia tu hapa saa hii Yesu ako hai.
Nimesema hajakufa, lakini atakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani 22:88. 28:88.
28
88 Qur'ani.
88.
Wewe unafikiria Yesu ataishi? Hajafa, lakini kufa atakufa. No nginya agacoka akue. Yesu ndarĩ akue, no nginya oke akue. Lazima akufe. Wewe unafikiria nani ataishi milele katika hii dunia? Hata katika mbingu hakuna anayeishi milele isipokuwa Mungu peke yake. Soma andiko.
Wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Ndio.
Hakuna abuduye kwa haki ila mimi, ila yeye.
Ndio.
Kila kitu kitakufa
Kila kitu kitakufa
isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Mpe. Qur'ani inasema kila kitu kitakufa isipokuwa nani?
Mungu.
Ina maana hata malaika watafanya nini?
Atakufa.
Mpe hiyo maiki tuulize Biblia ni kweli ama si kweli. Isaia 51:6.
Isaya 51:6.
Hakuna kitu kinabaki, atabaki Mwenyezi Mungu peke yake. Mkaribishe huyo ndugu yetu, akalie tu hiyo viti mbili, akalie viti mbili pamoja, asije akapasua moja.
Kalia tu, karibu karibu.
Soma andiko
Imesema
51:6.
51:6 Isaya anasema hivi, inueni macho yenu mbinguni
Ndio. Sasa Bwana John, inua macho yako mbinguni,
mkaitazama nchi chini,
pia utazame nchi chini.
maana mbingu zitatoweka kama moshi
Mbingu zitatoweka kama moshi
na nchi itachakaa kama vazi,
na nchi itakachakaa kama vazi, nao wanaokaa katika mbingu na nchi watakufa kadhalika.
nao wakao ndani yake watakufa kadhalika.
Mpe. Kumbe isipokuwa Mwenyezi Mungu, wanaokaa mbinguni na duniani pia watafanya nini?
Atakufa.
Kwa hivyo Yesu pia atafanya nini? No nginya agakua. Gũkua no mũhaka tũgakua, tũtingĩhota kweheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa? Gũkua lazima utakufa. Kufa ni haki. Umenielewa? Ndivyo hivyo, mimi ndio sioni sababu yako ya kutokuwa Muislamu. Hebu mpatie mgeni kidogo kabla ufanye nini research hapo. Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu.
Mimi naitwa Charles.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Mimi pia.
Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Hata mimi pia.
Hata wewe umepelekwa msikitini?
Hapana.
Wewe vipi?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo wa kanisa gani?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki? Na sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki. Hiyo si ni ya huko? Ama uijui hiyo?
Naijua.
Unaijua? Aha, swali lako?
Swali yangu ni moja.
Aha.
Yesu alikufa juu ya nini?
Yesu alikufa juu ya nini? Hiyo ni swali moja zito sana, lakini nitalijibu kwa wepesi. 457 Al-Karim
457.
anauliza Yesu alikufa kwa sababu ya nini? Yesu akuire nĩ ũndũ wake.
Na
Sisi tunahitaji jiwe pale. Sisi tuna maswali ya kuulizwa, ndio,
kwa ajili ya kusema kwao
na kwa ajili ya kusema kwao
tumemuua Masihi,
sisi
tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, muua wala hawakumsulubu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
ndio. Rudia tena. Mpe maiki wewe Saidi. Kumbe Qur'ani inasema Yesu hakuuliwa wala hakufanya nini?
Hakusulubiwa.
Sasa utaniuliza aliuliwa kwa nini na hajauliwa?
Na usikie alikufa juu ya makosa yetu atu
Ati juu ya na uko na miaka ngapi bro? Uko na Yesu alikuwa duniani miaka ngapi iliyopita?
32. Iko bado hiyo.
Ilikuwa miaka 2500 iliyopita ndio Yesu alikuweko hapa duniani, sawa?
Yeah.
Na wewe unasema Yesu alikufia dhambi zako. Alikufia dhambi zako zipi? Na wewe una miaka 32 umezaliwa juzi.
Ai.
Si unaona wewe umechanganyikiwa. 8:21 Yohana
8:21 Yohana
inasema nini?
inasema hivi kwa hao andika maandiko matakatifu.
8:21 Yohana.
Inasema mimi nenda zangu. Inasema hivi 8:21. Upepo nayo imezidi kibao sana.
Mvua inataka kuja, baraka hiyo.
Inshallah bora iwe ya salama.
Soma andiko.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Ndio Yesu anasema mimi naondoka,
nanyi mtanitafuta,
nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe.
Anayo.
Yesu anasema nyinyi mnatafuta kumuua, yeye anaondoka na nyinyi mtakufa katika dhambi.
Zetu.
Kwa hivyo Yesu hakufii dhambi 6:5 Galatia, hiyo ulisahau hiyo.
Zetu.
Na kila mtu
Atauchukua
mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo inakuja.
siku hiyo ina maana
Ndio, ndio,
kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
ndio. Eha, mpe.
Anayo.
Kumbe kila mtu anabeba furushi lake.
Mwenyewe.
Kwa hivyo wewe utabeba dhambi zako na Yesu atabeba zake, maana pia ako na mzigo wake.
Mwenyewe.
11:29 Mathayo.
Inasema hivi,
Ndio,
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
ndio, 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 mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu alikuwa na mzigo, lakini wake ni nini?
Mzito.
Mzigo wake ni nini?
Mwepesi.
Kwa hivyo mzigo Yesu ako nao, lakini wake ni
Mwepesi. Na
ndio. Anasema kila mtu atabeba mzigo wake, Yesu atabeba wake
mwenyewe. Mwenyewe.
na wewe
Dewika.
eneo ya kuya hakuna kube. Sasa solution, kama hutaki mzigo usisubiri mtu akukufie. Kama hutaki mzigo, Yesu alikupatia dawa, tiba na dawa ya maradhi yako. Marko 1:14.
1:14 Marko inasema
Utajua nyang'anyi ilikuweko. Soma maandiko. Marko 1:14.
hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya.
akihubiri habari njema ya Mungu,
Yesu anahubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Yesu anasema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia.
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni
Yesu anasema mtubu, ziungame dhambi zenu, tubuni,
tubuni na kuamini Injili.
mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu anataka mfanye nini?
Tutubu.
Sio mbebee na mtu. Tubu dhambi zako, au usiondoke.
Sawa.
Qurani inasema nini? Utatubu vipi? 2:21 Qurani.
2:21 inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Utaondokaje na hujasikiza msema kweli?
Aise,
Lazima upate msema kweli. Qurani, a talking book.
atoe uchafu kwa masikio. Inasema, enyi watu,
Ndio Mwenyezi Mungu anasema enyi watu, wewe ni mtu si mtu.
Mi mtu.
Qurani inazungumza na wewe na watu wote kwa jumla.
mwabuduni Mola wenu ambaye
Mwabuduni Mola wenu
amekuumbeni na wale wa kabla yenu,
ambaye amekuumbeni nyinyi nyote na wale wa kabla yenu.
ili mpate kuokoka.
Mpe. Kumbe inafaa tufanye nini?
Tuokoke.
Tufanye nini kwanza?
Tuabudu.
Kwa hivyo kazi yetu ni kufanya nini?
Tuabudu.
Kuabudu Mungu. Tukiabudu Mungu tutafanya nini?
Tutaokoka.
Kwa hivyo kwanza ni kuabudu, ili siku ya mwisho tufanye nini?
Tuokoke.
Bila kuabudu hauwezi fanya nini?
Huwezi okoka.
Na kuabudu na abudu mpaka siku gani?
Ya mwisho.
Mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo kuokoka ni lini?
Kuokoka uokoke mpaka mwisho.
Hakuna mtu kusema nimeokoka, muhonoki dewa Yesu ni. Hakuna mtu ameokoka, hakuna hata mmoja, hakuna.
Pastor. Mapasta.
Mapasta au ndio 56 Yeremia anauliza na mapasta kwa kuokoka.
Inasema hivi, nampa 56 Yeremia inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio watu wangu, ndio ndio mpe.
Anayo.
Kumbe wachungaji wanafanya nini?
Wanapotea.
Wanawapoteza kwa sababu wao wamefanya nini?
Wachapotea. Lakini wote kweli.
Kwani unafikiria kuna mchungaji ambaye hajapotea? Wote. Msomaji anauliza, lakini ni wote, ni wote pia. Hebu twende Qur'an.
Pale 9 ngapi?
9:34
9:34.
Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Anaitwa msema kweli, tunamuita a talking book.
Kabisa.
Ndio, ndio.
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi
Unasikiliza, ona vile anasema, anatueleza sisi Waislamu wenye imani, anatuambia wengi katika makasisi na wanavyoni
na wanavyoni wa Mayahudi na Manasara,
wa Mayahudi na Manasara, ndio,
Wayahudi na Wakristo na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili anayo.
ndio, mpe. Unasikia maneno? Kumbe wengi katika makasisi wanakula mali ya watu. Kwa nini? Kila Kanyari juzi alikuwa analia, jana alikuwa analia kwa TV, analia kabisa, anasema atengenezewa nyumba.
Eyo jakire mwonoku
Kumbe wanakula mali za watu kwa nini?
batili
Batili, yani kwa njia ambayo sio sawa.
chenye ifai.
Unaambiwa utoe, utafanya nini? Utabarikiwa. Wewe unaonaga mapasta wakitoa, kazi yao kutolesha tu. Wao wanakuambia utoe utabarikiwa, yeye atabarikiwa lini? Kwani nyinyi tu ndio mnabarikiwa? Kwani yeye hataki baraka? Si hata yeye atoe abarikiwe?
Sawa.
Sasa wasema hebu mpe maiki kwanza.
Mwalimu, tumalizie hiyo ingine.
Maliza.
Na kuwazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kumbe wanazuilia watu na njia ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi niko na swali. Unisema wewe ni Mkatoliki na unampenda Yesu.
Ya.
Niko na swali kidogo. Je, Yesu aliwahi kwenda Catholic?
Hiyo ni miaka na huko. Mimi sijui.
Wewe hujui Yesu alikuwa anaenda wapi?
Ya.
Unajua?
Yesu alikuwa anaenda Catholic.
Alikuwa anaenda Catholic.
Ya.
Tumuulize Yesu, je, ni kweli wewe Yesu unaenda Catholic? Kwanza soma andiko 2:6 kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza Yohana inasema hivi.
First Apostle of John.
Wacha tufike ndio asikuja yakaingia kwa nini.
Ndio.
Waraka wa Yohana, waraka wa Yohana.
Ndio. Kama dada ako na swali apewe kiti pale.
Amependa, naona akona swala fulani hapa anauliza, lakini wacha tusikie mwalimu anasema. Waraka wa kwanza inasema hivi.
Wa Yohana 2:6.
Hiyo pepo bwana imezidi. Waraka wa Yohana wa kwanza 2:6.
2:6.
Ya 2:6 inasema hivi.
Aha.
Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake
Aha. Ukisema ya kuwa Yesu anakaa ndani yako,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
aha, mpe.
Anayo.
Kumbe ikiwa Yesu anakaa ndani yako, inafaa uenende kama nani?
Kama Yesu
Kama Yesu aliingia kanisani, unaingia wapi?
kanisani.
Kama aliingia msikitini, unaingia wapi?
Okou.
Haya, mwache asome kidogo huyo. 4:16 Luka, ananipa raha duniani huyu.
Inasema hivi, ile 16 inasema akaenda Nazareti,
Ndio. Aha. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio Mpe. Yesu anayo desturi, yani kamutugo. Kamutugo ka Yesu aingiraga thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo atĩa? Sinagogi. Umeipata?
Nimeipata.
Umeimanya?
Ya.
Kumbe Yesu anaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Unaijua hii sinagogi?
Jerera.
Mimi sijui.
Ai.
Mpaka nisome kamusi ya Biblia, tafsiri ya maneno magumu, kwa sababu hiyo neno ni gumu. Mimi nilidhani ni SGR. Moshaina alipoleta SGR nikaona kumbe SGR ni Mugithi. Kumbe sio sinagogi. So sinagogi, wafasirina wa Biblia wametuwekea katika kamusi ya maneno magumu ya Biblia, wakatuambia sinagogi ni nini. Muoneshe hapo. Hebu soma mwenyewe ama kidogo alikimbia macho.
Macho yake aone vizuri. Inasema sinagogi maana yake
Ndio. Ndio.
Wapi?
Hai, msikitini.
Sio wapi?
Sio Katoliki.
Sio Katoliki. Hebu sikiliza maneno, mpe hiyo maiki 14:6 Yohana.
Hai.
14:6 Yohana anasema, akajibu akasema, 14:6 Yohana inasema, akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe.
Anayo.
Yesu anasema mimi ndimi nini?
Njia.
Ukweli na uzima.
Kweli.
Wewe na mimi hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nani?
Hiyo njia
Ambaye ni nani?
ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo kama Yesu aliingia kwa kanisa, tuingie wapi?
Kwa kanisa.
Kama aliingia kwa msikiti, tuingie wapi?
Okou.
Na tumeona aliingia wapi?
Kanitha-inĩ.
Wewe.
Kwa msikiti.
Kwa hivyo kama unapenda Yesu, na wewe utaenda wapi?
Msikiti.
Uko tayari?
Niko tayari. Niko na swali moja. Ni wapi Yesu aliingia akapata wamama wanauza vitu? Ni kanisa gani?
Si kanisa. Aliingia hapa. Tulia wewe unauliza alafu baada.
Wewe vipi?
Kwani kiti na moto?
Mimi hata nashangaa.
Tulia, tulia, tulia. 21:13 Mathayo.
21:13 ama tuanze 12 inasema hivi.
Tunakupa msaada alafu unataka kuondoka.
Hata mimi namshangaa. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Wakawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Yesu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Akazipindua meza
Akazipindua meza na nini?
za wabadili fedha Na viti vyao waliokuwa wakiuzwa njiwa.
Kumbe nyumba ya Mungu haitakani kuwa na nini? Mchukua mic. Haitaki kuwa na nini?
Haifai kuwa na vitu za kuuza za soko in short.
Hapa amepindua nini?
Viti.
Kwa hivyo viti vinatolewa wapi?
Si ni kwa kanisa.
Kwa nyumba ya Mungu.
Yeah.
Tusitumie jina kwanza. Imeitwa hekalu. Sawa? Na meza zinatolewa wapi?
Hekalu.
Ukitoa meza na viti, hiyo nyumba itakuwa nini?
Inakuwa wazi.
Ni nyumba gani inakuwa hivyo wazi?
Gũtirĩ.
Wewe ushawahi msikiti? Msikiti hakuna viti na meza. Iko nini?
Sijui.
Iko wazi, ndio nakueleza sasa.
Yeah.
Na ndio hiyo hekalu mpaka saa hii. Hekalu ni moja duniani. Inaitwa Baitul Muqaddas. Iko Palestine. Iko Jerusalem, maana Jerusalem ni Palestine. Israeli ni maskwota, hawana nchi. Wamegrabu nchi ya Wapalestina. Hiyo iko wazi. Hiyo hekalu mpaka sasa ni msikiti, iko huko Palestine. Ilitolewa viti na nini?
Na meza.
Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kumbe ukipata nyumba iko na viti na meza, hiyo sio nyumba ya nani?
Sijamaanisha hivyo.
Nyumba na kwanza Katoliki kwanza ndio iko hivyo. Katoliki kuna viti, meza, na kuna siku inaitwa Muthenya wa Matega, siku ya Matega, ile siku ambayo mnauza miwa, kuku, kila kitu watu wanakujaga nazo pale kanisani. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Kumbe Wakatoliki wanafanya nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya nini?
Ya biashara.
Ndio Yesu akawa hawezi enda huko, anaingia wapi?
Msikiti.
Wasemaje umfuate Yesu msikitini?
Maybe unielezee venye naweza ingia.
Utaingia hivi. 10:8 kitabu cha Warumi 10:10.
Haya, Warumi 10:10 inasema hivi.
Warumi 10:10 ataingia vipi?
Ataingia hivi. 10:10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo. Uamini Mungu mmoja kwa moyo wako unapata haki.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Na kukiri kwa kinywa. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni mambo mawili: kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa ya kwamba Mungu ni mmoja. Mpe.
Anayo.
Uko tayari? Sema bismi.
Hai.
Si saa hii, saa hii.
Eh? Saa